Na ndio msimu ambao unatangazwa kwamba ligi yetu ya NBC ni ligi namba 4 barani Afrika. Kwa uone ni jinsi gani imechupa kutoka nafasi ya
Nafasi ya sita.
6 hadi kuja nafasi ya 4. Kwa uone ni jinsi ambavyo ligi yetu imeenda kuwa bora kuliko misimu mitatu iliyopita. Na kinachofanya moja ya ligi kuwa bora, kaangalie msimu huu ambao tuliopo mpaka sasa. Raundi ya 17 nakupa statistics za huu msimu na hiyo misimu mitatu.
Nipe.
Msimu huu unaiona tunaenda raundi ya 17, tofauti ya Simba na Yanga ni pointi 1. Sawa eh? Wameachana mpaka sasa. Sasa rudi katika misimu mitatu iliyopita, kama utakuta wanakwenda kucheza mechi ya raundi ya 17. Sawa, hawa Simba na Yanga ambao sasa wameachana pointi 1. Kaangalia hiyo misimu mitatu ambao Yanga ni bingwa, kwamba je, walitofautiana katika hiyo misimu mitatu ukilinganisha na msimu huu?
Msimu huu umekuwa mgumu.
Sijui unanielewa sasa eh? Sawa eh? Kwa hiyo uje uone kwamba ligi imekuwa bora kutokana na namna ya ushindani ulioko pale juu. Sawa. Leo Yanga anabaki michezo dhidi ya Simba iko sawa. Yanga anaongoza dhidi ya Simba tofauti ya pointi 1, 45 kwa maana 44. Kwa hiyo uone jinsi gani msimu huu battle lilivyokuwa kubwa. Na ndio ushindani tunaohitaji katika ligi ya NBC. Na ndio ushindani uliopelekea kwenda kuona thamani yetu ya ligi imepanda na kuwa ligi nafasi ya ngapi? Nafasi ya 4 katika bara la Afrika. Kwa hiyo huo ndio tofauti ligi ya msimu huu na misimu mitatu iliyopita. Leta hoja nyingine.
Pengine hapo kule kwa kuna issue ambayo inaendelea sasa hivi. Wapinzani wenu wanapiga sana mtu, wanapiga mtu goli 6. Ile nafasi ambayo mlikuwa mnalilia kwa muda mrefu kutoa ubingwa wa NBC ipo bado? Maana wapinzani wenu wamewaka huo.
Kwangu mimi ipo karibuni 85% ya kwamba Simba tunakwenda kuchukua ubingwa wa NBC. Na ndio maana unaona tumekuja na mapinduzi makubwa msimu huu kulinganisha na msimu ulioisha. Msimu ulioisha Simba naenda kuacha wachezaji takriban 16. Sawa, ambao wachezaji hao wengi wao walikuwa wakiingia kwenye kikosi cha kwanza cha Simba, lakini tumekwenda kuwaacha. Tumekuja kuchukua vijana ambao vijana unaona jinsi wanavyoipambania timu.
Ndio akina Chasambi.
Swadapta. Uko vizuri. Tutakuja, najua unataka kuelekea wapi. Utajibiwa hadi huko. Kwa hiyo unaiona ligi ya NBC jinsi ambavyo ilivyokuwa bora, Simba na vijana ambao wanafanya makubwa tofauti na tulivyotarajia, na ndio maana tulipoenda kuchukua vijana wengi wao hata hawajawahi kucheza mashindano ya CAF Champions League, hawajawahi kucheza mashindano ya shirikisho, lakini leo ukimwangalia huwa ndio mara ya kwanza anakuja kucheza mashindano ya CAF. Lakini tizama ushindani jinsi ulivyo wa namba, ushindani kwenye timu, ushindani kwenye ligi ya NBC, ushindani huu. Na ndio maana tukaja tukasema sisi tunajenga na timu. Tangu msimu wa kwanza tunaanza ligi, mashindano ya ligi. Tunajenga nini? Tunajenga timu. Kwa wachezaji wanaendelea kutuofa vitu ambavyo hatukutarajia siku baada ya siku. Kwa hiyo ndio hivyo tunaona mazuri ambayo tunataka. Kwa nini tusiseme kwamba msimu huu tunachukua ubingwa? Tunabeba swashe.
Kwa back pass she.
Hayo ni ya kawaida. Hayo ni ya kawaida. Hayo swala la unaozungumza juu ya Chasambi kujifunga ni vitu vya kawaida.
Tuanze kwanza kwenye back pass hizi zinazopigwa sana. Back pass zimekuwa nyingi siku hizi.
Kwani Simba mpaka kufikia hapa back pass zimepigwa ngapi? Mechi alizotoka nyuma kucheza mpaka napiga back pass zimepigwa ngapi?
Ila mechi ya jana zilikuwa nyingi sana she.
Sema hoja zihesabu, kazifuatilie uziangalie, utakuta za nyuma zilikuwa nyingi kuliko hii ya jana.
Zilikuwa ndogo sana.
Kwa hiyo ni mchezo shehe. Mchezo unakuja kulingana na aina ya mpinzani wako kwamba sasa tucheze vipi, twende vipi. Ile ni aina ya mfumo tu. Sisi tunashukuru kwamba mechi ya jana ilikuwa ni mechi nzuri. Fountain ameonyesha ushindani. Mechi tumekwenda sare, tunashukuru.
Pengine Fountain Gate ndio mpinzani mgumu mliokutana naye. Aliwapa challenge kubwa. Maanake walikuwa nusu wale.
Kuna mabadiliko ambayo yamekwenda kutokea hasa raundi ya pili. Yule ambaye aliyefungwa raundi ya kwanza goli nyingi ameona nilifungwaje na niendeaje mechi ya raundi ya pili. Kwa Fountain Gate kuna maswali ambao walikaa chini wakajiuliza kwamba tulikosea wapi. Kwa hiyo wamekuja kivingine na wamerekebisha makosa yao kwenda kuonyesha ushindani wa kweli. Na sio tu Fountain Gate, timu yote inayokuja kucheza na Simba msimu huu, angalia namna wanavyokuja kucheza na Simba. Wanakuja na tahadhari kubwa, wanakuja wakiwa na uangalizi mkubwa kwamba tunakwenda kucheza na Simba.
Simba hii nyinyi ambayo huku nje mnaiona kwamba ni ya kawaida kawaida, lakini leo brother, ukipata bahati ya kwenda kuongea hata na baadhi ya wachezaji wa Yanga, sawa, leo ukipata bahati ya kwenda kuongea na baadhi ya wachezaji wa Yanga, watakwambia jinsi gani ambavyo wachezaji wa Simba moja moja jinsi walivyo, namna bato yao, namna ya ushindani wao.
Nyota wa Yanga. Mbona wanajuana vizuri.
Wanajua kwa sababu wanaona ushindani. Mimi na wewe huku nje tunaona, lakini wanaokutana kwenye pichi wanaona nguvu, kazi ambayo inayofanyika ndani ya pichi. Kwa nyinyi mnaiona Simba ni ya kawaida, lakini brother, Simba inazungumziwa kwa namna ambavyo tofauti na nyinyi mnavyoelewa.
Mmemkosa Kibu Denis Prosper, mmepata sare. Pengo lake lilionekana jana.
Tumecheza mechi, tumetoa hii sare yetu ya pili. Kaiangalie mechi ambayo tunacheza raundi ya kwanza, tunacheza na Coast. Kibu si alikuwepo? Simba ilipata sare ya kupata. Kwa hiyo Kibu ni sehemu ya wachezaji wa Simba. Kukosekana kwa Kibu haina maana kwamba ndio ilipelekea kwa Simba kwenda kupata sare. Kwa nini usimsifie na mpinzani wako namna alivyokuja? Kwa hiyo tunampongeza Fountain Gate kwa namna alivyokuja. Sawa? Kwa hiyo unaponiambia habari ya Kibu, Kibu ni sehemu ya mchezaji wa Simba. Kwa hiyo Kibu kukosekana ni kitu ambacho ni cha kawaida kwa sababu Kibu aliumia mechi ya Tabora United. Kwa hiyo asingeweza kucheza kwa sababu hata madaktari waliripoti juu ya taarifa yake kwamba 50 kwa 50 anaweza akawepo au anaweza akakosekana. Lakini sisi all in all mechi ilikuwa ni nzuri. Ni bahati mbaya tu kwamba back pass ambayo ameipiga mchezaji wetu imekwenda kwenda kuwapa advantage ya wenzetu kupata goli, ambao ukiangalia kipa alikuwa ameshajivuta ametoka. Kipa anapotoka kwenye 18 anakuwa tena ni mchezaji wa
Ila alitoka sana. Ukiangalia makipa wa nje wanavotoka, wanatoka nje kidogo na goli lao. Yeye hata kama pasi ikiwa mkaa isiende kumdhuru. Yeye alijiamini sana Kamara.
alijivuta kutokana na namna jinsi ambavyo timu ilikuwa ndio inamiliki mpira na timu ambavyo ilikuwa imeshasogea kwenye goli ni sehemu ya wapinzani. Kwa hiyo Kamara wakati anasogea, je, lazima uangalie alisogea wakati huo nani waliokuwa na mpira? Ni sisi ndio tulikuwa na mpira. Kwa hiyo Kamara alikuwa anacheza na back four yake. Ukiangalia ile mipira kabla ya Ladack kufanya mistake aliyofanya, alikuwa anacheza na back four yake. Sawa, wakati anacheza na back four yake, Chasambi amechukua mpira ambao alikuwa pembezoni mwa chake, ameipiga ndefu. Wakati anaipiga ndefu, kumbuka Pinpin ametoka kucheza na back four yake, ameshajivuta, ametoka kwenye 18, kasogea juu, anakaribia D. Ikarudi, akaiweka Ladack akaiweka mbele, wakati anaiweka Pinpin hajarudi kwenye goli.
Hesabu.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatokea. Mimi naona ni vitu vya kawaida kwa sababu hata hao leo Yanga wanaosema kwamba tumejiweka, rudi mechi ya nyuma misimu kama miwili mitatu. Nakumbuka Yanga mchezaji wao alijifunga kwenye mechi ya klabu bingwa wakiwa wanacheza dhidi ya timu kutoka Zambia. Sawa, ile timu moja alikuwa anachezea nani? Thabani Kamusoko, wakija hapa wamesare Zesco nadhani kitu kama hicho. Walijifunga, anaitwa nani? Makame aliwahi kujifunga. Kwa si ajabu kama mchezaji wa Yanga, kwani kuna nani? Wala sikushangaa Makame kwenda kujifunga kwenye ile mechi ambao mechi kubwa ni kitu cha kawaida kwenye mpira. Kwa Ladack ni kitu ambacho kimemtokea, ni bad luck, ni sehemu ya mchezo. Maisha lazima vani yaendelee. Kwa sisi hatuwezi kumlaumu dogo, lazima tumpe moyo kwamba hii ni bahati mbaya, anatakiwa tu akae, atulie, asitoke nje ya mchezo. Wana Simba tuko pamoja naye kama mashabiki wapenzi, kuendelea kumsupport kama mchezaji wetu.
Pengine hapo hapo upande wa pili anasema bila penalti ya mshindi. Na jana mjapata penalti. Mpate alama tatu.
Kwani wakati tunacheza na Tabora, Simba goli la kwanza lilikuwa la, nimeniuliza swali. Goli la kwanza la Simba ilikuwaje? Ilikuwa la penalti, ilikuwa la nini? Wakati Simba anafunga goli la kwanza opening play.
Opening play. Yeah.
Sasa kama opening play, na jana Simba anapata goli opening play.
Opening play.
Sasa penalti inakujaje hapo sasa? Sababu goli la pili la Simba ndio lilikuwa la penalti dhidi ya Tabora. Nimekuuliza goli la kwanza, umesema opening play. Goli la jana basi ndio hivyo.
Opening play.
Kila mchezo unakuja na namna ambavyo mpinzani amekuja, na Simba anapopata penalti, unajua watu wanashindwa kuelewa. Mimi nataka leo nikwambieni kitu. Simba tunaposema kwamba anapata penalti, je, hizi penalti zinatokea maeneo gani? Ndani ya 18. Lakini ndani ya 18 manake Simba anakwenda kufanya pressing. Anakupress wewe ndani ya box lako. Sawa? Anapokupress wewe ndani ya box lako, wewe inapelekea wewe kwenda kufanya mistake kwa sababu ya pressure. Mnakuja namna ya kwenda kuwafanya Kwenda kwa kaba Simba. Simba wanapowataki nyinyi mnakuja kwa pressure kwenda kwa nini? Kwenda kwa kaba. Mnapokuja kwa kaba ni lazima mnaenda kutengeneza madhambi ndani ya eneo lenu la hatari. Kwa sasa labda mtu aje aniambie kwamba penalti za Simba zinakuja kutokea, si ndio? Katikati ya mstari wa kugawa uwanja, lakini hakuna penalti ya Simba ambayo amekuja kuipata kwenye mstari wa kugawa uwanja wa katikati ya uwanja. Ni penalti ambazo zinatokea ndani ya box. Maana yake Simba anakwenda kuonyesha ushawishi mkubwa wa referee na malazmen kuona kwamba Simba amekwenda kwa press wapinzani, wapinzani wamekwenda kufanya mistake. Kaangalie penalty ambayo anakwenda kupata nani? Goli ile tuna dhidi ya Tabora ya Elie Mpanzu, sio unanielewa?
Dhidi ya Tabora, Elie Mpanzu ilizua gumzo sana.
Yuko wapi? Ndani ya boxi. Mtu anatokea nyuma, sawa? Unapotokea nyuma ameenda kucheza tackling behind. Unapocheza tackling behind maana yake ni nini? Mtu ana mpira mbele, wewe lazima uweze kwenda kuwini mpira, utakwenda kumwini huyu mchezaji. Sawa. Kwa hiyo unapoenda kufanya contact ndani ya box kwa mpira kama ule wa Elie Mpanzu dhidi ya Tabora, we kaka wewe kinachofuata ni tuta ndani ya box.
Okay, shukrani.
Eh bana, mimi nakushukuru, lakini waambieni kwamba kama sisi tulikuwa tunaongoza dhidi ya pointi moja na wao leo hii wamekaa juu kwa tofauti ya pointi moja, mchuano bado ni mkali.
Asante. Na magoli pia. Na magoli anaongoza.
Tunaongelea point. Sawa? Sisi tunaongelea point. Kiniuliza magoli nitakujibu magoli. Lakini kinachoongea, kwani Simba kama jana angepata alama tatu, angekaa juu kwa pointi kwa magoli?
Kwa point.
Na kujibu hoja angekaa kwa pointi. Kwa hiyo kinachoongelewa hapa ni nini? Swala la magoli kwa mujibu wa mpira wake au kwa mujibu wa bodi ya ligi, magoli linafuata baada ya point.
Kushana nguvu.
Si ndio maana yake?